Huba.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba sio siri naona, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Allah. Habari samu kwa nasali, mashaallah. Una watoto bora hawa, alhamdulillah, unaona?
Sawa.
Watoto wajua kwamba wao katika ibada wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah.
Naam, alhamdulillah.
Ni vizuri.
Watoto lazima wahimize sana.
Eh.
Naam, inshallah. Alafu na wewe mbona kafungua mlango sana?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa msalamu, ule mtumishi wako.
Yaani mimi simuelewi kijana.
Yaani huyu kidogo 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 nilikuwa napangusa pangusa pale.
Anaweza kukupasa hata dakika 10. Yaani mimi sijui ana tatizo gani.
Si nikwambie? Ah, ni hatari.
Yaani wifi huyo?
Ni hatari kabisa.
Mtihani kwa kweli.
Ah, inshallah. Hapana, hapana, hapana kwa sababu amekuja tafuta maisha. Naam, inshallah.
Hajielewi.
Kwa lakini umeshakula?
Yaani maharage safi.
Sawa kabisa.
Nashukuru Mungu.
Naam.
Yangu kwa kweli mimi natoa shukrani zangu za dhati kwako, maana kitu ulichokifanya kwa kakaangu mpaka leo nakifurahia sana.
Mm. Mashallah, mashallah.
Maana maisha yenyewe kakaangu alikuwa nayo before na hivi ni tofauti. Umemtoa maisha ambayo yalikuwa sio mazuri, yalikuwa yanamtesa, alikuwa hana raha na amani. Umempa furaha, umempa vitu, mali, yani hivi akitembea barabara anajisikia kama ni mwanaume amekamilika kweli.
Wifi, hizo ni neema za Mwenyezi Mungu, sio kwa ujanja wangu, sio kwa akili zangu, isipokuwa ni riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ah.
Alafu bila kusahau sasa huyu ni mume wangu, tena mume wangu kipenzi sana. Huyo ndiye mwanaume wa kwanza katika maisha yangu. So napaswa kumheshimu, napaswa kumpenda, napaswa kufanya kile kinachostahili kumfanyia mume. Alafu licha ya hivyo ni baba wa watoto wangu.
Kakaangu ndio.
Eh. Oh.
Afu umetuzalia watoto wazuri, watoto wenye kupendeza, yaani kila mtu akiwaona anasema mashallah, watoto wa fulani ni wazuri, ni wazuri, wanapendeza.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Kweli, ashukuriwe Mwenyezi Mungu.
Ndo raha ya kuoa mwanamke mzuri.
Wifi na weye mwenyewe mzuri wifi yangu, mashallah.
Kwa kweli nikikuona tu nasikiaga raha, nasema Mungu wangu umetuletea kitu, yani kitu muhimu kwenye familia yetu.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Kila kitu nakwanga na Mwenyezi Mungu.
Maana sio kila mtu anaweza kawa kama wewe.
Kweli.
Wako wanawake wenyewe hawezi kuwa kama wewe, wako na mali zao, wakishaolewa wanawatesa wale waume zao. Sababu gani? Mali ni zao.
Basi hao wanakuwa hawajafuata sunna. Angalia Bi Khadija kwa Mtume alivyomsaidia mume wake. Wakifuata dini lazima watawasaidia waume zao.
Kwa kweli.
Unajua kumsaidia mume si kwamba unamridhisha tu mume, bali unamridhisha hata Mola wako.
Naam.
Sasa ni jambo lizuri sana katika kuitafuta akhira ya kesho, inshallah lazima tufanye hivyo.
Mungu akulipe heri kwa hiyo moyo wako.
Amina, amina. Amina.
Sikula. Tumefikia tu hapa habari zetu haziishi yani.
Yaani kwa furaha nyingi hata apeti sina, maana naona niko mchakula hata hamu sina.
Kweli. Wifi.
Kweli kabisa, maana unanifurahishaga sana, unanikoshaga moyo.
Acha. Ni kweli eh? Asante sana wifi yangu. Na mimi nakupenda wewe.
Eh.
Yaani katika familia mume wangu wewe ndo best.
Eh. Eti nafurahi kusikia hivi.
Kabisa kabisa. Na mume wangu anajua hilo. Haya twende ndani basi.
Eh. Haya.
Vipi na hali kijana wangu?
Salama kaka.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Hujambo?
Wallahi sijambo, mchoko tu. Yaani hapa kuna vitu vinanichanganya sana.
Mm.
Yaani hapa kuko zile pesa ambazo ulikuwa ulimpatia secretary juzi za kupeleka benki.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nachanganya kwa sababu hapa aliandika milioni 4 wakati najua kama ulitoa milioni 5.5.
Ah, ya, ni ukweli, ni ukweli. Sababu nimeomba shule milioni 5 lakini pana milioni 1 nilipeleka kule mama. So nakumbuka nikwambia juzi. Okay, maana hizo sio milioni 4.
Ah. Yaani hizi ndio zilikuwa zimeniamsha kichwa sasa.
Ndio maana nakwambia mdogo wangu kwa makini sana.
Ah, sasa hii ni nini?
Kazi hii haitaki elele. Kazi hii inataka ubunifu kabisa, na kazi hii inapenda mtu mwenye hauna akili na ukumbuke mara kwa mara sana.
Mm.
Sababu hapa kujidanganya hata kidogo hapa. Wewe na mtu mwingine katika ishiki. Si ndio hivyo? Okay. Kwa ufupi tu napenda uzingatie kazi. Ujue kazi ni nini, sababu kazi ndio msingi wa maisha kwako.
Mm.
Kabisa unajua ni mdogo wangu ambaye napenda sana. Sana sana zaidi ya sana. Sasa zingatia kazi ni nini, sababu kazi hii ni msingi wa maisha. Kazi hii itakupelekea kukupa heshima popote ulipo.
Kabisa.
Si ndio mdogo wangu?
Mimi niko najitahidi kwa sababu unajua umeniweka hapo kwa sababu umeniamini.
Naam.
Tuache kwanza hata nakuwa mdogo wako.
Naam.
Mali yako ni mali yangu mimi.
Naam.
Unaona, inatakiwa niilinde kabisa kwa sababu hii ndio inanifanya na mimi niishi, inanifanya na mimi niweze kutengeneza kesho yangu.
Mm. Ni kweli, ila mdogo wangu nikwambie kitu kimoja.
Mm?
Kwa kweli nakupenda sana, nimekuachia ziwa. Ila mambo kinaitwa kazi. Kwa kweli sindaangalia kwamba uko mdogo wangu haula nini. Endapo utaleta utani katika kazi, ukatoka bila izni au bila kutaarifu watu, tujue unakwenda wapi. Kwa kweli sindaangalia sababu ni mdogo wangu wewe wa damu, aidha ule ni mkubwa wangu ni mdogo wangu. Kwa kweli sindaangalia hicho.
Ah, kaka, kwa hicho ondoa mashaka.
Naam.
Ondoa mashaka kwa sababu mimi najielewa kwanza. Unanijua, sinaga mambo ya kuzurura zurura, kiorera orera bila sababu, yani bila kitu cha msingi, kwa sababu najua ninachokifanya.
Naam. Naam.
Mimi hapa natengeneza maisha yangu. Kwa hilo ondoa shaka kabisa, kila nikitoka lazima wewe kwanza wewe unajua kama kakangu mkubwa, kwa sababu wewe ndio unanilea, wewe ndio mama, wewe ndio baba kwa muda huu, unaona.
Naam. Okay. Ile kazi ambayo nikupatia juzi ushaimalizia?
Ile iko hapa ndio niko namalizia tu za mwisho mwisho.
Naam.
Iko wapi? Iko ndio hapa. Niko namalizia hapa za mwisho mwisho. Niko na zile za kule za kule chini Maramvya.
Okay. Okay. Basi ufanye basi haraka haraka sababu mimi kwanza naenda kwanza kwenye mkutano kidogo.
Mm. Mm.
Alafu masaa 10 nahitaji nipate ripoti nzuri sana.
Wala usijali, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Na kuamini. Mafanikio mema, kazi njema.
Niamini kaka. Asante.
Naam.
Mm.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naam, sababu ndio maana nakupenda sana sababu ni mtu mwenye akili kabisa.
Wewe lazima unipende. Sasa mimi ndo dume mwenzako wa mama.
Nakupenda sana mdogo wangu. Naam. Okay, inshallah.
Haya.
Naam.
Hivi unafikiri kama mimi nitakuwa taila sijui ninachokifanya? Mimi hapa siwezi nikaweka uzembe hapa. Hizi mali zangu hizi. Yaani hapa kila kitu kilichokuwepo hapa ni changu tu, tulie. Hapa mjini sijaja kukaa. Unadhani kwamba sijielewi? Wewe mwenyewe kwanza ndio hujanielewa vizuri. Ungekuwa unanielewa ungesema haya.
Pita huko sasa.
Yeah. Ao.
Nini tena nakushtuana?
Hajati. Nakushtua kivipi? Mko naangalia mwangalia vitu gani mna nijua mko mnaangalia masinema nyie. Nimeenda kuwachungia kwa baba na mama. Oh, sasa bahati yenu. Penda sana kucheza game. Kaone. Laina. Vipi hali zenu sasa?
Sasa
Maisha mambo ya. Maana nyie watoto nyie asubuhi maziwa, saa 6 sijui mnakula manyama nini. Alafu mwanzo ulikuwa unanipenda penda sana niletea pale maziwa na vitumbua, lakini hivyo vitu tena. Kupata unaniletea mimi. Vipi?
sasa nenepa sana.
Mimi lazima ninepe. Nimekuja hapa mimi kama vile nani spaghetti unaona hii tambi Nikuja kama tambi. Sasa baba yenu na mama yenu watu wazuri sana, watu wazuri sana. Wanaemea wale. Oh, nyama kila siku mimi nakula na mgia. Hapo sio hata vizuri. Mimi nimevaa ukuta lakini umeona Nimejaza utambi. Lakini sasa kitu kimoja naambia watoto wazuri, si ndio? Baba yenu na mama yenu wanawapenda sana. Umeona? Wanawapenda sana.
Atakosa je kutupenda na sisi watoto wako?
Hapo majibu yako napenda sana maana wewe unaonekana huko masomo wewe unaweza sana. Inabidi mnawakumbuka maana hata Mungu mwenyewe amesema hivi, kumbukeni wazazi wenu kwani kwa jua. Umeona? Mungu warehemu wazazi wetu kama hivyo tulea tungaliki wadogo. Mtu kumrehemu sio paka afe. Unajua hicho kitu? Wao unamwambia hata rehema angali kwenye dunia, unamwambia Mungu mrehemu, mpatie rehema zako. Useme nikapo kwenye geti mimi nimesoma Qur'ani mimi. Mimi nilikuwa naona sana. Nilikuwa nawapiga sana watu wenzangu shuleni. Na wakomoa makonzi. Maana nilikuwa niko wanasemaga ni nani? Derege.
Sasa ngoja nikuulize. Mwalimu masomo ushahifadhi juzu ngapi?
Juzo. Nakumbuka nilikuwa niko na juzu moja kichwani.
Juzu moja.
Hey, sasa mnacheka nini? Juzu moja, unajua msafu mzima ni unasoma kwa siku moja unaweza wewe mwenyewe. Mimi nilikuwa naweza. Maana nasoma kwa leo mara tatu msafu mzima sasa unaona na pesha. Mimi nilikuwa na juzu. Mimi nawapenda sana nyinyi watoto. Nawapenda sana, ndio maana kila wakati naona napenda nizunguke kwenye mmekaa. Tupige mastori, watoto wazuri, kishavu hicho.
Kwanza ni kesho.
Kwa huyu hapa amefanana mamake. Msipendi huyu. Hata kidogo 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 babako kidogo kwa mbali mbali kidogo. Huyu anafanana mamake moja kwa moja. Sipendi wewe. Unitege hata maziwa. Mimi nipo Naangalia mazingira kidogo hapo. Watoto wazuri hao. Haya, Laina. Watoto wazuri.
Endelea na dunia.
Nise, nimeona nimekubali. Kazi sio ya kitoto.
Unaona kama napambana.
Kazi sio ya kitoto aisee, yani hapa. Yani still the beginning lakini mambo unaona ni bam bam.
Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia, yani siku hizi sina muda, sina muda. Niko napambania hapa.
Say, haya mafuta yake kweli.
Lakini unajua kitu brother.
Yaani hongera kabisa. Ukisikia wanaume ndio huyu. Mwanaume mjengo, mwanaume mchuma.
Ila japokuwa mimi napambana ndugu yangu, mimi siko poa.
Yaani haswa hapo nilikuwa najua baada ya hili ndio lifuatishe hili.
Kabisa.
Yaani uko kama mnyonge mnyonge, hausomeki. Maswali sio maswali, nini kwanza tatizo?
Unajua kwanza mimi unanifahamu vizuri. Huwa ni vitu ambavyo ni vigumu sana kujikausha jambo.
Akram, mimi na wewe kweli. Mimi na wewe tena.
Sasa jambo lenye liko ni hili.
Aha, hakusikiliza. Yaani masikio yangu yako.
Unaona kama mimi haya yote mimi napambania. Napigana yani kama ya kwangu. Lakini kaka anavyonichukulia sikuwa nafurahia siku hizi yani.
Kabisa.
Yaani ananichukulia poa, anakuwa anataka kunikaripia mbele za wafanyakazi, anataka kunikaripia, yani kama mtoto mdogo yani. Unaona? Sasa mimi inaniboa kweli, inanikera yani. Nashindwa hata kumwambia kwa sababu ndo mkubwa wangu tu, ila inanikera kweli.
Akram, mimi nakuelewa. Nakusoma kabisa tena mia kwa mia mtu wangu. Nakupata vizuri sana. Lakini sasa kumbuka ile mali sio ya urithi. Zile ni mali zake halali. Ile ni nguvu zake, ni jasho lake.
Lakini hata kama unajua kama mimi ndo napambania, si unaona?
Mimi ndo nafanya kila kitu. Yeye kama ni yake yuko wapi saa hizi? Yuko wapi? Lakini hayo yote hayapatii thamani. Au ananifokea mbele ya watumishi. Wale ni kama watumishi wangu mimi.
Hapo hiyo moja kabisa. Alafu unajua kama yule mzee kibaraka tu mtanilia.
Kesho atapotea. Mimi ndo nitabaki hapa, nalea watoto wake, nalea familia yake, kila kitu mimi nakipigania.
Lakini anamthamanisha kuliko hata wewe.
Hiyo watoto wake hawajui hata ana mali za kiasi gani, vyote najua mimi.
Alafu unajua pale tatizo hata kumuongeza damu ni wewe. Hana ndugu original isipokuwa wewe.
Yaani ni mimi na dada tu, sisi wawili.
Sema sasa wewe, mimi nina mashaka ila sio kwamba nakupigia sumu, sio kwamba nakuweka sumu na kuchongesha ndugu yako. Uangalie. Mara nyingi wanasemaga shukrani ya punda ni mateke. Ule brother wako nikimchunguza hivi vizuri, mwisho wake ni kukupiga teke. Mimi macho yake huku kwa staili hizi hivi. Vuta kwanza picha, rudia kwanza nyuma hapo kidogo. Anakupa thamani gani pale? Umeshadhalilishwa. Ameshaonyesha kama wewe huna kauli yoyote pale. Imagine ye kama hayuko ama mke wake hayuko, wa kufuata ni ule mzee. Upara ule. Ule mzee wa sura ambaye kama amekanyaga mwiba. Mzee wa sura unadhani kwa na meza shubiri muda wote. Ule kwani ni kuchoma majukumu kwenye wewe. Ndio maana kwanza nilikuwa nataka nikupongeze hapa safi. Fanya mambo yako kimya kimya asijui. Na usipokuwa makini, usipofungua macho yako, ndugu yangu takutoa kwenye tope, huna hata nguvu ya kujitoa. Hapa safi.
Kaka sasa nikwambie.
Kila kujisogeza hivi.
Yaani hilo la mwisho hilo unalozungumza ndio mbaya sasa. Mengi uliyasema vizuri nikakuelewa, ila hilo mimi kwenye matope, mimi Akram. Bro, labda hujanielewa vizuri. Sasa sikiliza nikwambie, kama hujanielewaga vizuri point yangu ambayo ninayoitaka.
Usikilize.
Office yangu mimi.
Ndio uzuri sana.
Sawa. Kila kitu ambacho anajua kwamba ni mali yake, sasa alitafuta yeye kwa pesa yake, ila mimi ndo napambania na kila kitu kitakuwa ni changu mimi.
Hadi mke baba.
Mimi Akram.
Hadi mke. Yule mke anakustahili wewe.
Hey.
Ule mwimuli, yani kasoro yule mwanamke ni wewe.
Yaani mimi kina bado ingali najirudia eti nijikute kwenye matope mimi. Sema ajitahadhari. Niko natumia kitu kwa umakini faswa, ila hataki kunielewa baba.
Yaani kwa unazidi kunikosha moyo.
Hataki kunielewa. Mimi wewe ngoja. Ngoja.
Baba.
Si mke ule, chombo kile.
Aha. Ndio.
Ndugu, ule kwanza anazeeka. Wale wamama wa hivyo wanataka wale vijana kama sisi, wenye nguvu zetu, bado tuna muda.
Uzuri sana. Ndio ilikuwa maana yangu hiyo.
Baba, wewe subiri. Wewe subiri tufanye kazi. Subiri baba. Wewe tufanye kazi.
Kabisa. Ona kama hili hapa.
Hey.
Hili hapa fresh.
Huu mjengo baba, nakwambia hapa bado sijamaliza.
Sasa fanya zaidi ya haya. Sasa funguka. Anza mipango, mikakati mapema.
Mimi nakuahidi nikipata umepata.
Baba.
Nikisonga mbele kaka umesonga mbele. Wewe ndo wangu wewe.
Kama wewe sina uoga wala lolote lile. Sema nitafanya kila kinachowezekana.
Wala hata wewe usijali. Sema wewe njoo kwanza nikuonyeshe kitu hapa.
Nizungushe nizungushe bana.
Kuna kitu ambacho hapa labda sijakiona poa.
Kini tena?
Nisaidie. Nimeshakwambia hapa wakitia kule maleri njanja ile watarudia kidogo.
Si. Yaani kitu cha kisasa yani.
Kule ndio itakuwa sehemu yangu kwa sababu ya karibu.
Acha ya mambo yetu.
Unaona hii kwanza hii. Unaona hii? Kaka nimekuambia hapa mjini sijaja kutizama mataa. Wewe mwache aseme, nimekwambia njoo nikuonyeshe. Mjengo huu bado haujaisha. Bado haujaisha. Kaka tizama kitu. Kaka tizama kitu. Nimeshaweka chini kila kitu chini.
Alia, Alaina, leo nataka kumpigia Anzar, sio? Muongee na kaka yenu, najua mmemisi sana eh? Muda ni mrefu sana. Ngoja nimtafute. Nitamwambia nini? Alia, tamsalimie.
Salimia.
Si mpaka hata simu ipite, lakini naona hivyo wako kwenye calls. Acha nipime. Oh, assalamu alaikum. Salama, how are you my boy? Are you okay? Vipi shule? Lakini exams zimeenda vizuri. Kweli? Yeah, yani wewe nitakuwekea zawadi nono ukifika nyumbani. Wow. Wewe fanya vizuri kwenye shule utafurahi sana. Wako salama na wamekaa hapa standby wanataka kusalimia yani. Sijui nianze na Alia, sijui nianze na Alaina. Nianze na nani?
Unataka hali ya? Eti tunaanza na mkubwa eti. Haya. Ongea kaka yako.
Asalamu alaikum kaka. Hata mimi. Iko sawa, ngoja nimekupa muongee.
Helena.
Asalamu alaikum. Tuko sawa. Tumekumbuka sana.
Tayari? Umefurahi? Haya, anza. Nafikiri umesikia dada zako eti eh? Sasa mimi nakwambia concentrate sana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu mume wangu.
Asante ya Allah.
Karibu. Anza. Jitahidi sana wewe ufanye mambo mazuri, utapata zawadi nono. Alafu na dadi ameingia. Nimkupe naye msalimie.
Unaongea nani? Naanza.
Yes.
Ah, ili mtafuta kwenye simu nimkosa.
Haya, chukua dadi wako.
Ewa.
Ndio huyo hapo.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi kijana? Jambo. Uko ni aje? Na inshallah usijali, na imani ya kwamba siku ziko mbele tutakuwa pamoja inshallah. Na huko mtihani ni aje mtihani? Uko salama mtihani? Sawa sawa, nasikia raha sana kusema mtihani utakuwa ulifaulu kwa kweli. Naam inshallah. Na imani ya kwamba wewe ukija pana kitu ambacho atakupatia kitu kizuri sana, zawadi nzito nono sana. Naam inshallah. Okay. Basi nakutakia kila la kheri, mitihani njema inshallah.
Asante.
Naam. Asalamu alaykum.
Tena mimi ni mwage jamani. Maboy. Bye, love you so much. Takupigia tena siku nyingine, okay? Bye. Kwa tumemmisi Anzar nakwambia.
Yaani mke wangu nimechoka sana kabisa.
Unatokea wapi? Mbona naona kama kweli umechoka maskini.
Nimechoka sana, nilikuwa kule kwa mzee Haji kule, na zipa na tope lingi sana.
Ndio.
Yaani gari lilichafuka sana kabisa.
Pole sana.
Wanangu, hamjambo?
Hatujambo.
Alia. Nasikia mwenzenu sikia anafanya vizuri huko.
Nasikia ameweza Mtihani yote amepata.
Unaona? Ule siku za mbele itakuwa shehe mkubwa kabisa hapa. Na njoo nia yangu mimi na mama yangu, mtoto wetu au mufti.
Kabisa.
Sababu hiyo kule katika anapambana pambana katika Qur'an, amjue Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Na jala jala.
Na mwe pia ukifanya vizuri ndawapa vizuri, yani kushinda vile ambavyo nawapa kila siku. Na niahidi kama mtafanya vizuri shule na kwa madrasa mfanye vizuri, ili kesho muwe wanawake bora katika jamii hapa.
Nakuahidi.
Wewe mahajat.
Si ndio hivyo?
Anawaamini.
Na kwa kweli mke wangu, basi naenda kwanza ku bafuni kwanza kidogo, maana nimechoka.
Tunaona mahajati wetu hao. Naam.
Naenda bafuni kwanza kidogo.
Au anze kula. Unataka kuanza?
Hapana, sasa ni noge kwanza, maana nasikia jasho sana.
Haya. Basi na mimi nakuandalia chakula.
Naam, inshallah. Okay, inshallah. Yalla, ewa, tunazeeka na ni hatari.
Mimi nakwambia uzee huyo. Na wewe baba Allah.
Ni hatari bwana. Ya, sio kusema kabisa.
Haya inshallah.
Baadaye inshallah.
Okay.
Naam.
So guys, muda wa kula. Twende kwenye meza muanze, mimi namsubiri baba. Sawa. Haya, twende kwenye meza kula. Haya.
Basi mke wangu, kule kazini nilikwenda na kuletea habari ya kakako. Kakako mambo yalibadilika na ghafla, wala sikuwa nategemea. Bosi anakuja tu anaambia, angalia ile mtumishi yako ulileta pale, hakuna kazi, mambo yote yamebadilika.
Kuna kazi.
Hakuna kazi kivipi sasa? Mbona mimi sijakuelewa? Hakuna kazi kivipi? Wakati karatasi zote umezibeba, karatasi zote umefanyisha photocopy hapo Aslam, kila kitu kiko tayari na kila kitu kinaenea.
Sawa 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 sawa, mimi mwenyewe nilishtuka ghafla.
Amemnyima kazi. Yaani hakuna kitu kinanikila kama siku ile. Afadhali hata ungetuambia usiku. Hapana saa hizi. Yote utafanya siku yangu yote ishinde vibaya.
Hapana, lazima niwafikishie, lazima niwakufikishie.
Nishinde ewa.
Lazima niwafikishie.
Maana yake hivi hakuna kazi kabisa.
Na hivi tulikuwa sisi wote tuko pamoja.
Lakini huyo bosi wako na yule yule wa njaa hana uhakika na kazi yake. Mtu mwenye alisoma hapana.
Kwa pesa zenye anazo.
Lakini sasa kwa jinsi alikuwa ametukubalia na kadhalika, mwanzo alipeleka zile document amezitazama akasema huyu sawa na kila kitu.
Kakangu na akakusifia.
Alafu na mimi hivi akasifu bana huyu jamaa kabisa ndio tulikuwa tunahitaji na kadhalika. Acha hakuambia sababu ya kwamba ya kubadilisha msimamo ni ipi.
Sasa wewe uko unaniambia nibadilishaje? Ule unajua nilikuwa natumika na wabosi wawili. Huko Aidan na huyu jamaa. Wewe nitaka nikupatie kule kwa ule jamaa. Unaona? Sasa jamaa akarudi kama walikuwa na nini kama na nini sijui. Anakuja tu anafikia anaanza kuniambia bwana habari. Ile kazi nimesimamisha. Mwambie na ndugu yako asije tena hapa, hakuna kazi.
Ndio maana nimekwambia huyo bosi wako sijui niseme kama ni bosi wa aina gani.
Unaona?
Yaani sijui kama ana uhakika wa kile anafanya. Unaona? Mtu unachukua matatizo yako ya huko nyumbani kwenye umetoka, alafu unakuja kusomesha watu kazi na ulikuwa umewaahidi kabisa. Kawaida hapo kabisa mimi nilikuwa najua leo unakuja kutuambia bana kama ni siku ya kwanza mdogo wangu anaanza kazi, ndio mimi nilikuwa najua.
Ule bosi.
Lakini hauwezi ukaniambia eti dakika ya mwisho kakangu eti ngo anakosa kazi.
Dada, mimi nafikiri kila jambo lina sababu yake. Tunaambiwa kwamba unaweza ukalishikia jambo kumbe ni kheri kwako, na ukalipenda jambo kumbe ni shari kwako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Ikiwa huyo mtu ambaye kaamka tu kabadilisha, chukulia sasa mfano ndio mtu ushaanza kufanya kazi, alafu anakuja kama kavurugana na mke wake huko, labda kuna mtu mwingine kamwambia maneno bana huyu ni kadha kadha, au ni wale ambao sio na misimamo. Anaweza kabadilisha vitu vikubwa kwa sekunde moja.
Kabisa.
Kumbe na watu kama hao mimi hatuwezi tukaelewana, hatuwezi tukatumika nao.
Kabisa.
Sasa Mwenyezi Mungu amemuonesha kwa dakika ya mwisho. Hivyo mimi nafikiri kwamba mimi nitazidi kuwa na subra. Nitazidi kuwa na subra kile ambacho ni kweli, kile ambacho
Na subira huvuta heri.
Wallahi
Mwenyezi Mungu amenipangia kitatokea, na imani tu kwamba labda haikuwa kheri kwangu kwa bwana.
Subira huvuta heri. Nadhani ilikuwa ni hivyo.
kakangu, kweli nisikufiche, ndio kama kibinadamu ndio inaniuma.
Wewe zidi tu kuomba Mungu.
Kwa sababu gani? Nilikuwa nishaamini kabisa kazi yako inapatikana na gisu nishasumbuka sana eh?
Naelewa.
Wallahi nilikuwa najua kama sasa hivi kabisa bana, ni kama tumejibiwa dua zetu. Ndio maana roho inaniuma, yani sitamani.
Naelewa. Ni kweli. Hakuna nafsi.
Wewe zidi tu mke wangu, wewe usiende na haraka. Hii ni dunia. Sawa? Ule kibadili, kuna wengine watapatikana na tutamtafutia kazi atapata.
Hakuna nafsi.
Sasa umeona mbe kwanza. Pale kazini kwenu hakuna kazi, simuulize hata kwa ule bosi wako, maana ule bosi wako ni mtoto mzuri.
Pale kulikuwa jamaa mmoja alikuwa anatumika pale. Lakini niko nasikia fununu fununu anataka fukuzwe.
Maana yake hiyo ni fununu fununu, una uhakika.
Fununu fununu, sijakuwa na hakika.
Basi ukiwa tena uhakika utatuambia.
Ndio mnaona ubora ikipatikana kazi yoyote, nitaenda nimuingizia aingie tu pale pale.
Kakaangu kwake anadharau kazi, ndio mzuri wake. Hata kama alisoma lakini hadharau kazi, ndio cha inampendea.
Basi kwa hiyo bofu, usife moyo.
Siwezi mimi sizo katika moyo, najua kila jambo linafika kwa wakati.
Kakaangu sijali, ipo siku mambo atakuwa sawa sawa.
Sawa sawa.
Usione kama dada yako
Ni kweli.
Wewe jikaze tu.
imekatika nguvu na ukakata tamaa, lakini
Basi
Sawa.
inshallah najua
Wewe
mimi
kama mambo
jikaze.
naendelea kufanya ma research kidogo na vitu niko nasoma soma kidogo kwenye mitandao.
atakuwa sawa.
Sawa, wewe ndo malizie.
Na
Na si na mimi niko na dada yako kidogo.
Lakini na wewe naye unatizama muda wa kutuambia habari mbaya mbaya. Huyu sio muda wa kutuambia habari mbaya mbaya.
Basi mimi nilijua ni mbaya.
Muda wewe haukuchoka ni mbaya.
Hapana, kaka yako yuko hapa na wewe uko hapa. Singeenda nikamwita.
Usirudie kunatuambia habari mbaya saa hizi asubuhi. Unatuambia usiku tunataka kulala.
Wewe. Shika adabu yako, sawa?
Una matatizo gani lakini wewe akili yako? Kwani hujielewi?
Umeniwea ibilisi, umeniwea mtihani, umeniwea kila kitu katika hii nyumba.
Funga kinywa chako, funga bakuli lako.
Mtihani wa Hubba, Mtihani wa Hubba, sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa Hubba sio siri nauma,